Karibu kwa taarifa kamili. Jamii ya wanahabari ilijumuika pamoja na ndugu, jamaa na marafiki kwenye ibada ya kumkumbuka aliyekuwa mwanahabari wa KTN na vilevile NTV Rita Tinina iliyofanyika katika kanisa la Holy Family Basilica hapa jijini Nairobi. Rita alimiminiwa sifa huku akikumbukwa kwa umahiri wake katika tasnia ya wanahabari. Mwanahabari Vera Moraa alihudhuria misa hiyo.
Biwi la simanzi lilitanda kanisani Holy Family Basilica hapa Nairobi wakati ndugu, jamaa na marafiki walijumuika kuhudhuria misa ya wafu ya mwanahabari Rita Yiapan Tinina. Ingawa ni fundu chungu kulimeza, familia wamemwomboleza kitinda mimba wao Rita ambaye alikuwa mama wa mwanawe kwa jina Malaika. Hakika ameacha pengo katika familia ambalo litasalia.
My dearest Mia, your mother loved you more than anything else in this world. You were her best friend, her confidant in many respects, and every single thing she did was centered around you and your future. Know this, you were loved so much, and there is nothing we would not do for you.
She was a symphony of love and grace, a narrative of courage and resilience. To the rest of the family, may you find comfort in knowing that RT made something broken look beautiful.
Jamii ya wanahabari ilimkumbuka Rita kama mmoja wa wanahabari wa aina yake ambaye amewacha historia katika tasnia ya wanahabari kwa wino usiofutika.
Today we gather to honor the memory of a remarkable soul, a gentle giant whose impact resonates far beyond the confines of our hearts. Rita Tinina, a name etched in our collective consciousness, leaves behind a legacy that defies mere words.
It is her strength of character and clarity of purpose that made every other story about Rita possible.
Beyond her professional achievements, Rita's warmth, kindness, and unwavering integrity left an enduring legacy that will continue to illuminate our paths long after her earthly journey has ended.
Baada ya misa, mwili wake ulipelekwa kwenye hifadhi ya maiti ya Umash katika kaunti ya Nakuru. Jumatano tarehe 27 atazikwa nyumbani kwao Olokirikirai, kaunti ya Narok. Rita alifariki tarehe 17 Jumapili mwezi Machi mwaka 2024 akiwa amelala nyumbani kwake mtaa wa Kileleshwa. Upasuaji wa maiti yake ukibaini kuwa alifariki kutokana na homa ya mapafu. Alikuwa ni kitinda mimba wa familia ya watoto 7 na amemwacha mtoto mmoja.
As family and friends, we will miss Rita, as will her colleagues and all those whose lives she touched in various ways. We are comforted that we shall see her again in eternity. Rest in peace, Rita. Thank
Vera Moraa, KTN News.
Na Mungu ailaze pema roho yake na vile vile kuwa